Ongezeko la vipindi mnahisi linaweza likaja kuwa changamoto au mnatamani wasanii vipindi, kwa sababu sasa hivi unaweza kushangaa kuna program zaidi ya 10 alafu zote ziko hot.
Yeah.
Huyu anakuhitaji, huyu anakuhitaji, huyu anakuhitaji. Vipindi vinakuwa vingi kwako kama msanii.
Yeah.
Inakuza sana yenu.
Vinaweza kukuza under one condition. Vinaweza kukuza endapo watu wakiwa wana support genuinely. Unajua? Wana support bila masharti. Unajua mtu anaweza kaa na kusupport lakini anakwambia lazima unipe exclusivity. Umeshanielewa? And then labda for some reason ukawa labda ulivyopanga umesema kwamba labda nataka nizunguke sehemu hizi 10 ili nipate mileage ya kutosha. Lakini labda mtu mwingine anaweza akasema tu kwamba hajaanzia kwangu na mimi sifanyi kitu. So hiyo kidogo inakuwa si nzuri. Lakini
Ishakutokea? Kuna mtangazaji alionyima interview kwa sababu kumpa exclusive.
ishatokea. Ishatokea, lakini it's never that serious.
Na ni mtangazaji mkubwa tu.
It's never that serious. Yani it's never that serious. Ila tu nasema kwamba tusapotiane lakini bila masharti. Yani mimi kama naamua kukusupport video na kusupport tu, lakini sio kwamba lazima unipe kitu fulani. Umeshanielewa? So mimi na respect watu wote ambao anaweza taka kufanya kitu na wewe hata kama umefanya sehemu, kwa sababu wewe unachotakiwa kufanya tu ni kufikiria unapitaje, engo zako unapitaje na huyo mtu, kwa sababu kuna vitu vingi sana, kuna story nyingi. Mimi nimefanya interview na Salama, huu ni mwaka wangu wa 10 kwenye mziki, lakini nimefanya interview, nimechimbuliwa vitu ambavyo sijawahi kuongea wala sijawahi kuulizwa kwa miaka yote 10 kwenye tasnia. So haijalishi mtu amefanya interview mara ngapi, amezunguka sehemu ngapi, amefanya nini, wewe kamata line zako, ongea naye kwa mtindo wako. Hivyo ndio tunavyokuza mziki. Na vile vile pia mtu kuwa all over the place, hiyo ni dream ya kila msanii. Unajua upate coverage kila mahali, unajua uonekane kila sehemu, usikike kila sehemu. So hivyo tusapotiane, tu support muziki wetu, tu support wasanii wetu bila conditions.
Sawa, namalizia.
Yeah.
Juzi wakati upo kwenye harusi ya Msechu uliwaka sana, watu wengi walipenda ulivyovaa, ile ulivyoingia na vitu vingi.
Yeah. Nice.
Kuna mmoja akacomment akasema hiyo ni harusi tu ya Peter Msechu, ya kwako sijui itakuwaje. Hebu tumegee siri kwenye mashambulizi ya harusi yako, kuanzia uvaaji, performance, kila kitu. Maana tunajua umepiga hatua nzuri sasa hivi, unasema hadi masuala ya uchumba ya kumchumbia umeshamaliza kwenye mila.
Yeah. Yeah, mimi nashukuru Mungu kwa kila phase ya maisha yangu ninavyoenda. Na nilikuwa kwenye interview juzi, leo tena nikaropokwa. Umeona, nikaropokwa kuhusiana na mambo ya mahari na mambo ya nini, umeona, lakini ni ukweli, sio kitu ambacho cha uongo au kitu ambacho ni fake au kitu chochote ambacho kimefanywa labda kwa ajili ya publicity au nini. Ni ukweli na hatuwezi kupania harusi au nini nini, lakini tunaomba tu kwa sababu harusi unajua ni ibada. Kwetu sisi harusi ni ibada, ni sehemu ya vipengele vya kanisa, unajua. So hatuwezi kupania sana kidunia na nini. Si tunapanga ya kwetu, lakini mengine tunamwachia Mungu. So yeah, ndio hivyo na of course itakuwa Tanzania kwa sababu mimi upande wa mwanaume lazima ifanyike kwangu.
Na utaifungia Tanzania ndo yako? Okay, Dodoma hiyo. Ushampeleka mara ngapi Dodoma?
Dodoma ameshaenda kama mara 2 hivi.
Yeah.
Yeah.
Kule kuna ugali, mlenda na vitu vingine. Alishakula
Ameshakula ugali wa mlenda, mazabibu zabibu nini, ugali wa mtama nini.
mabuyu. Na yuko fresh tu ana no.
Fresh kabisa, yani hata tumbo haliumi.
Nilikuuliza kuhusu kuleta ile brand yake, bidhaa yake ya maji huku.
Yeah.
Vipi?
Kuna vitu vingi sana vinaendelea, mipango mingi sana inaendelea, lakini vitu vyote haviwezi kusemwa kwa sababu ya unajua kuna taratibu. Unajua kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe na nini. Alafu pia you never know mtu mwingine anaweza kuwa anapanga nini. So kila kitu kimewekwa kwanza chini ya carpet and then maybe kutakuwa na launch or something, tutajua baadaye.
Bana, mimi nikushukuru kwa time yako.
Shukrani pia mzee.
Poa poa.
Nashukuru kaka. Bless.
Pamoja bro.
Pamoja sana.
Asante bana.